Naam, shukran sana kwa kuendelea kuitazama KBC Channel 1. Hii ni Tamrini na karibu sana, ambapo leo hii tutakuwa tukizungumzia masuala mbalimbali ya siasa. Kama nilivyokuarifu, mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Susan Tuku, na leo hii tupo na mgeni studioni ambaye ni Arnold Maliba ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tutakuwa tukipiga naye gumzo kwa takriban jisaa jizima kuweza kufahamu ni kipi kinachoendelea katika ulingo wa siasa, na kila hatua ambayo wanasiasa wanachukua haikosi maana, ina maana yake fiche na maana yake ya dhahiri, ambayo leo hii tutakuwa tukiweza kuyachanganua kuweza kujua maana yake ni gani, na je, Wakenya watarajie nini baada ya kila hatua na kila jambo ambalo linafanyika. Karibu sana Bwana Maliba. Sijui asubuhi yako inakuendeaje siku hii ya Jumatatu baada ya wikendi ambayo ilikuwa na mshike mshike mwingi baada ya serikali kuweka makataa ya watu kutoka katika kaunti tano hizi kutokana na kuongezeka kwa virusi vya korona. Sijui ulikwama wapi ama ulikuwa jijini Nairobi?
Mimi nilikuwa jijini Nairobi, na kwanza nadhani Suleiman umesahau. Saizi tuko mchana, sio asubuhi.
Oh, ni mchana.
Ni mchana.
Naam.
Na mimi nilikuwa Nairobi, kwa hivyo sikupatwa pali popote. Na kidogo kama mchanganuzi wa mambo ya sera na mwalimu wa serikali, kidogo nilikuwa nimeanza kuambia marafiki zangu kuwa ukipanga mwaka huu upange na lockdown in mind. Upange ukijua kuwa kutakuwa na lockdown. Watu wachache wakasema labda I'm just trying to be very excited, but kulikuwa na ishara na dalili kuwa tulikuwa tunaelekea kitu kama hiki. Kidogo kilikuja mapema kuliko vile nilivyofikiria, lakini nilitarajia kuwa kunaweza kuwa na kufunga kwa nchi, kwa sababu hamna njia ingine ya kushughulikia janga hili kama sio kusitisha watu kutembea na kufunga maeneo fulani. Hamna njia ingine, kwa sababu bado chanjo ni kidogo na inajaribiwa, hamna dawa bado. Kwa hivyo mara nyingi kushughulikia janga kama hili ni kufunga tu, hamna njia mbili. Yeah.
Na nchi imeshafungwa, lakini tumeona kwamba siasa bado zimechezwa, karata za siasa zimewekwa kwenye meza nyingi sana. Tuanze na siasa za Okoa, kando na Okoa Kenya, One Kenya, siasa za muungano wa One Kenya ambao unajumuisha Kalonzo Musyoka kiongozi wa Wiper, ANC kiongozi wake Musalia Mudavadi, Ford Kenya Moses Wetangula, na vile vile tunamwona Gideon Moi ambaye ni kiongozi wa chama cha KANU. Muungano huu sasa hivi ambao umekuja pamoja, kwa nini wakati huu hawa viongozi wameamua kuja pamoja?
Kuna mambo mengi sana ambayo yanafanya siasa ambayo inaendelea kwa wakati huu ionekane ni kuwa iko high voltage. Kitu cha kwanza ni zile by election ambazo zilitendeka mapema mwaka huu, hasa Matungu, Kabuchai na zile zingine ndogo. Kulikuwa na ingine hapo Nakuru, alafu baadaye kumekuwa na Machakos. Kidogo watu wamejipima nguvu, wakaona kuwa wanatosha mboga na kwa hivyo wanaweza jipanga na alliances zitaendelea kubadilika kwenda mbele. Lakini kabla tufike hapo ni lazima utaje kitu kinaitwa NASA. Kile ambacho tunaona kwa sasa ni kuvunjika kwa NASA kabisa kabisa.
Kwa NASA.
Sisi wote tulijua NASA kuwa imevunjika, lakini kwa kweli watu hawakuwa wamemalizana. Huu ni uhusiano uliokuwa umevunjika, lakini watu bado talaka haikuwa imepeanwa vizuri. Kwa hivyo tunachoona kwa sasa ni talaka ambayo inapeanwa, na vile Wetangula alisema inakuwa messy, it will be, imekuwa noisy na kutakuwa na casualties.
And mess.
Kwa hivyo bado tunapitia mambo hayo, kwa sababu ukiangalia hasa hiki kitu ambacho kinajiita One Kenya, ni muungano ambao ulikuja pamoja hasa kabisa. Mwanzo wake ulikuwa ni zile siku za uchaguzi huu mdogo wa Matungu.
Matungu na Kabuchai ndio tuliwaona sana.
Yeah. Watu wachache wakaamua waje pamoja wasaidiane, na baada ya kuona kuwa wanaweza kusonga mbele ama wamefanya hatua kidogo, wakaona waje pamoja. Lakini kuna the technical part of it. Kitu cha kwanza kabisa vile nilivyosema ni kuwa NASA inavunjika vizuri, lakini kuna dynamics Yeah, kuvunjika vizuri.
Inavunjika vizuri.
Kuna vile ilikuwa imevunjika lakini haikuwa imevunjika vizuri kabisa ikaisha.
Labda nikukate kauli.
Yeah.
Katika kuvunjika huku kwa NASA, tunaona kwamba ni kama wanamtaliki tu ODM. Lakini wale wengine walikuwepo kwa NASA bado wako vile vile wameshikana. So tofauti ni kati ya ODM na wandani wake hawa wengine wa Ford Kenya, Wiper na ANC, ama ni vipi?
Ndio vile nilisema hapo awali kuwa hii ni talaka ya NASA inaendelea, inamalizika. Ni kama kulikuwa na separation, sasa wanaenda wameachana tu, walikuwa wameachana tu, kwa sasa wanataka kutalikiana kabisa. Na hapo ndipo tunaona watu wa nje pia wakianza kuhusika, kama KANU imeanza kuwa wamewajoin, na kuna watu wengine mpaka hata pia kuna tetesi kuwa kuna sehemu nyingine za Jubilee pia zimeingilia mvutano huo.
Kujumuika pamoja.
Kwa sababu ningependa nikwambie hivi, Kuna dhana ama school of thought pahali kuwa hizi formation zote zinapoenda, Rais Uhuru Kenyatta anatarajia kuunganisha nchi hii kwa kuhakikisha kuwa tusikuwe na uchaguzi ambao ni wa kuvutana ama uchaguzi wa mvutano ama uchaguzi tata kama vile ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hivyo anataka kuruhusu hii miungano yote ijitengeneze, alafu aweze kujaribu kuileta pamoja. Mfano, mtu anasema kuna mtu pahali ama mawazo pahali na inasemekana hivi kuwa Raila na mfumo na watu wake wale wote ambao watakuwa wameweka pamoja wataambiwa walete rais na labda naibu wa waziri mkuu. Upande huu mwingine wa One Kenya Alliance nao wataambiwa walete naibu wa rais na waziri mkuu na makamu mmoja wa waziri mkuu, kwa sababu kuna manaibu wawili.
Manaibu wake wa waziri mkuu. Naam.
Hiyo ndio njia moja. Kwa hivyo watu wengine ambao wamekaa pahali, na sitaki kutaja majina, wanadhani kuwa ili kutimiza ndoto hiyo ni kuhakikisha kuwa kusikuwe na mtu mmoja ambaye ako na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo vile wanasema kuwa all politics is local, ni kuhakikisha kuwa kila mtu kukuwe na regional kingpins. Watu ukienda pwani wajitengeneze kanyumba kao kadogo hapo. Ukienda Mount Kenya kuwe na nyumba ndogo hapo hivyo. Rift Valley pia ukiangalia pia DP na watu wake kidogo amechanjwa chanjwa na kukatwa, na kwa sasa saizi unaona wale lieutenants wake kutoka regions zingine wamepatiwa vita nyumbani, kwa hivyo wako busy. Wamesahau mambo ya halsa na hizo vitu zingine.
Ya kuandamana na naibu rais. Naam.
Sasa kila mtu, because all politics is local na politicians wanaweka a lot of premium kushinda the next election. Kwa hivyo hata kama wewe na mimi tunapigana on a national issue ama tunapigania national issue, ikifika wakati wa uchaguzi utaenda kwanza nyumbani umalizane na vita vya kwako nyumbani, ndio uanze kufikiria tulikuwa tunazungumzia nini pale juu kabisa. Kwa hivyo ni strategy mtu anasema pahali inaitwa uniting by balkanizing. Unahakikisha kuwa nitawaunganisha tu, lakini kila mtu afanye kitu yake kidogo kule kwingine, ndio baadaye niwalete pamoja. Sidhani kama hiyo strategy itawaka. It could be too early. Lakini pale juu kabisa pia inaguzia handshake, kwa sababu unaona handshake kidogo kuna hatihati. Wabunge wa ODM wanatishia upande huu mwingine, Oburu Odinga anasema kuwa handshake iko sawa, Raila mwenyewe amenyamaza na kuna rais hapo kwingine. Kwa hivyo hii lockdown ya saizi kwa mfano inamsaidia rais kushughulikia mambo mengi sana. Mambo ya kwanza ni kushughulikia handshake ambayo kidogo inayumba.
Inayumba.
Kitu cha pili pia itamsaidia kufanya nini? Kusimamisha magonjwa na hili janga. Kwa hivyo ana wakati huu wa lockdown ako na advantage ama ana buy time kwa sababu ya vitu mingi sana, kushughulikia handshake ambayo kidogo inayumba yumba. Na tuseme ukweli kabisa, kwa miaka miwili iliyopita Raila amekuwa mtu ambaye amempatia rais support sana.
Amempa amani, wengi wanasema amempa rais amani.
Amempa amani, akampatia support kila pahali.
Naam.
Kidogo akasimama naye. Na sioni ni kwa nini wakati huu unaweza kusema kuwa kuna mtu pahali anafikiria kuwa sasa amruke Raila. Kidogo inapatia watu wake uoga na kuanza kuuliza maswali. Kwa hivyo weekend iliyopita ninajua kumekuwa na mikutano mingi sana. Nadhani vile wiki inavyoendelea tutaanza kujua ni nani alikutana na nani na ni nini ilikuwa inapangwa, lakini yote kidogo ni kujaribu kusteady handshake kando na kushughulikia mambo ya janga la corona. Kwa hivyo kwa sasa saizi of course ni itakuwa insensitive mtu yoyote kusema tuachane na mambo ya corona na tushughulikie mambo ya siasa na handshake.
Turudi tu kwa One Kenya, One Kenya movement hiyo, muungano wa One Kenya.
Yeah.
Kuna baadhi ya wanasiasa wanasema miungano hii si ya kitaifa, ni miungano ambayo kwa wao wanaona ni miungano ya kikabila na ni miungano ambayo ni ya kimaeneo, kwa sababu sasa hivi tumeona zile chaguzi zinafanyika, lakini hatujapata kwamba chama cha ANC kikisimamisha watu katika maeneo tofauti. Wamesimamisha zaidi na wakapigana kwa hali na mali kushinda katika eneo la magharibi. Tumeona Wiper ikasimama inavyoweza ili kushinda katika eneo la Lower Eastern ambako ni Ukambani. Je, tukiangalia hawa viongozi ambao wamekuja pamoja wanaleta taswira ya utaifa kweli?
Nilivyosema hapo awali ni kuwa all politics is local. Ama siasa zote, sijui local kwa Kiswahili nitasema nini, lakini ni za pale kwa ground hapo chini, sio kinyumbani.
Zimefanywa za kinyumbani sasa.
Kila kitu lazima ikuwe localized. All politics are local. Unaweza kuwa ni mtu ambaye una mawazo mazuri, unafikiria vizuri, lakini kwenye nyumbani hawakupendi. Kwa hivyo hata kama taifa linakutaka halitakupata, kwa sababu ni lazima urudi kwenye nyumbani upigie kura, mfano tu. Kwa hivyo ni lazima tuanzie pahali. Ukianza kujenga taifa hautaanzia juu.
Mara nyingi ukifanya political mobilization ni vizuri uanzie bottom up. That is the best approach. Unaanzia chini ukipanda juu, kuanzia mashinani ukipanda. Lakini hata tukitaka mifumo ama vyama na miungano ambayo ni ya kitaifa, ni lazima itaanza na watu ambao either wanatoka kwa maeneo fulani na wanatoka kwenye kabila fulani. Ijulikane kuwa kabila kwanza, kitu cha kwanza sio kitu kibaya. It is our primary point of identity, kitambulisho chetu cha kwanza, kwa sababu uko na lugha na unajua kwanza tribe kwanza hata sio genetic, it is just cultural.
Naam.
Culture ni kwa Kiswahili Ni tamaduni.
Tamaduni.
Ni tamaduni tu zetu tu. It's cultural.
Naam.
It's not like kama iko kwa damu. Damu yako hata ukiwa mpwani na mimi niwe mtu kutoka magharibi, damu yako bado itaweza kuniokolea kama sisi wote ni A positive kwa mfano.
Kweli.
Itaweza kunisaidia nikiwa na shida. Kwa hivyo it's not so much genetic. So in human organization, wakati ule tunaanza kujipanga mtu na mwingine ili tuweze kupata kufuatilia malengo ya kisiasa, kuna zile vitu ambazo zinatuweka kwa pamoja kwa urahisi. Kwa mfano, itakuwa rahisi sana mimi kuweza kuunganisha watu wa magharibi na nikutane na mtu mwingine ambaye anaunganisha watu wa kutoka Nyanza na mwingine anaunganisha watu kutoka. Tukishakutana inakuwa ni rahisi sisi kujenga muungano wa kitaifa. Kwa sababu kumobilize lazima uanze na kitovu. Kitovu hicho ni kipi? Kwa hivyo let us not demonize tribes na regions kwanza.
Sawa, mimi si ati tunajaribu kukashifu, lakini tukiangalia hawa viongozi ambao wamekuja pamoja, sio kwamba tayari wameshinda maeneo yao, sio kwamba tayari maeneo yao wao ndio kusema. Tukiangalia mfano wa Bungoma, naona mbunge wa Kanduyi huyu wa Munyinyi na Wetangula wanavutana tayari. Pia lile lile eneo la Kakamega tunaona kwamba wacha niweke mfano wa Wycliffe Oparanya ambaye yeye anapigania ajenda za ODM, alafu upande huu unapata pia kuna UDA ndani yake na Khalwale, alafu pia kuna kuja hapo hapo ndani kuna kuja kiongozi huyu wa ANC Musalia Mudavadi, na bado pia unaona kule Vihiga pia bado kuna mvutano. Kwa hivyo vipi kwanza watashikana wenyewe ndio ili wawe na kauli moja? Manake tayari kila tunapoona haya maeneo tayari hayajashikana kusema kiongozi ambaye atatusimamia sisi ni huyu.
Tukisema maeneo yashikane kwanza kabla viongozi watoke, tunaenda ni kama tunaweka mkokoteni mbele ya farasi.
Ya farasi.
Kwa sababu bado hatujapiga kura. Na kwa siasa kuna msemo tunasema perception informs reality. Kwa hivyo hata kama mimi bado hamjanipigia kura, nikipost kama kiongozi wenu niendelee kuongea na nipange maneno ni kama ni mimi tayari mshanichagua. Kuna uwezekano mtanichagua ikifika wakati kwa debe. Kwa hivyo mbivu na mbichi zitajulikana wakati wa mavuno. Lakini kwa sasa hivi watu wana uhuru wa kuzunguka na kuweza kukaa na kupost. Kidogo ni kama tunazungumzia siasa za magharibi tu. Kwa sababu Bungoma kuna challenge na kuna Wetangula kutoka huko hivyo, yeye ako na chama kinaitwa Ford Kenya. Chama kidogo ambacho kitambo kilipigania uhuru wa pili, second liberation, lakini kidogo kimeendelea kupunguka kikawa ni kama
Kimesinyaa mpaka kimekuwa ni chama cha Bungoma.
Chama cha Bungoma tu. Kidogo ODM pia kilikuwa ni chama ambacho kilikuwa cha kitaifa. Tunaona kidogo watu wanakisukuma sana, tunaona ni kama kinaelekea pia hatimaye watu wanatamani, hatujui kama kitafika huko, kiwe ni kama ni chama kidogo tu cha kutoka eneo fulani.
La Nyanza.
Kidogo hii njia hizo na mienendo hizo kidogo zinaenda kinyume na ile aspiration ya katiba. Kwa sababu katiba na hata sheria zetu za uchaguzi na uongozi kwa jumla zinawahimiza viongozi na wale ambao ni stakeholders wa siasa kuhakikisha kuwa tunajenga siasa za nchi za kitaifa ili tuweze kuunganisha watu wetu.
kitaifa,
Kidogo tumekuwa na shida ya kuunganisha watu. Kwa hivyo utapata kuwa kidogo tuko na shida pale kwa sheria, kwa sababu sheria zetu, the electoral laws, is a maze. Maze kwa Kiswahili ni kile kitu ambacho ushaipata ni puzzle ambayo zimeshikana, haujui sheria gani ni ipi, utataka degree ama hapana, utafanya vitu ama hapana. Tuko na vyama ambavyo kwanza they have not complied with the Political Parties Act. Imekuwa kidogo ngumu Parliament na serikali kuipatia Registrar of Political Parties nguvu za kuhakikisha kuwa anaweza kucrack the whip. Imekuwa vigumu. Unaona, mfano tu, acha nikupatie mfano. Neno kama movement, kulingana na sheria zilizoko kwa sasa halistahili liwe kwa chama. Hiyo sheria ina miaka karibu 7.
Lakini mpaka saizi bado utapata kuna Orange Democratic Movement, kuna Wiper Democratic Movement. So long as zile chama za kitambo, Registrar of Political Parties ameshindwa kucrack whip. Kuna vyama hazina ofisi kila pahali nchi hii, ameshindwa kuzifutilia mbali kwa sababu zitakimbilia kotini. So kidogo our electoral laws zina shida, zinataka harmonizing na kustreamline. Kitu cha pili ni kuwa kuna tabia mbaya.
Na wenye kuregeshewa sheria ni wale wale ambao ndio viongozi wa hawa wa hivi vyama.
Wao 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 na, ili ujue pale penye kuna mischief ni kuwa wanasiasa, hasa bunge limehakikisha kuwa inakuwa ni vigumu sana kuwa na nyeupe na nyeusi ukiangalia mambo ya uchaguzi, hasa siasa za uchaguzi.
Ya sheria.
Kidogo inawapatia umbrella ya kufanya mischief. As in you can't just get a black or white space kwa hizo ikishafika kwa sheria hizo kidogo unafikiria hapa ni kama grey, hapa ni black, hapa ni white.
Hizo sheria, naam.
Sasa tuko na shades zote, inakuwa ni vigumu sana hata kutimiza sheria hizo na kuzifuatilia through. So tuko pahali ambapo kidogo pia nilikuwa nazungumzia mainstreaming of bad manners. In Real Politics 101 tunasema bad manners make for good politics. Tabia mbaya mara nyingi inakaa ni kama siasa nzuri. Unapata hata wale watu ambao tunawapatia upeo kwenye news na hawa watu wengine ni hawa wanasiasa wale ambao wamefanya vituko na mambo hapa na pale, kidogo tunawapatia nafasi sana.
Lakini nitasema ni kama siasa ndivyo zilivyo, ama ndio tabia na umbile la siasa. Kwa sasa hivi nichukulie mfano tu wa kiongozi fulani ambaye sasa hivi akipiga kelele nyingi kwenye jukwaa ndio anapata wafuasi wengi.
Ndio nimesema vile wanavyosema wanasayansi wa siasa, wanasema kuwa bad manners makes for good politics. Kwa sababu sometimes ni lazima there must be you must cut yourself above everybody else, you must be above the fray. Njia nyingine ukienda the mainstream way ya kufika juu inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo watu wanafanya njia mkato, shortcuts. Kwa hivyo unafanya scandal, unafanya vituko, unafanya vitu vibaya. Kwa hivyo unaweza kupata sisi kama nchi tume mainstream bad manners kwa siasa zetu, na hata sisi wananchi tunawasaidia wanasiasa sana na tabia zao mbaya, tukisahau kuwa kama tabia mbaya ndiyo itafanya mtu apate kiti. Wanavyosema Wakristo ni kuwa what is wrought of prayer is sustained by prayer. Kama kitu kimepatikana kwa tabia mbaya, mfano, lazima kitakuwa sustained na tabia mbaya tu. Na labda at that extent sisi kama wananchi ndio tutakosa nini? Tutakosa huduma. Kwa hivyo kwenda mbele ni lazima pia sisi tujiangalie kama watu raia wa Kenya na tuseme we have seen our enemy and he is us. Shida kubwa kabisa hasa si wanasiasa. Siku zote tunapenda kuwanyoshea vidole tuseme wanasiasa wamekosa, wanasiasa ndio wametuleta mpaka hapa kwingine. Lakini haitakuwa tofauti kama sisi kila siku tukienda kwenye debe kuchagua watu tunatumia njia ile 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 ambayo tulichagua last time. Tunachagua mtu kwa sababu tu qualification yake moja tu ni kuwa yeye ni mtu wa kabila yetu ama ni mtu wa vipindi.
Ni mtu wetu.
Kiswahili cha mtaani unasema mtu wa vipindire, ama ni mtu ametupatia hongo. So long as we use that as our way of choosing leaders, the outcome itakuwa the same.
Narudi tu kwa One Kenya Movement bado sana, nikiwa tu ndo kama mzizi wetu wa leo.
Yes. Yeah.
One Kenya Movement inaleta kipi tofauti? Kiwewe ukiangalia inaleta kipi tofauti? Maanake nilikuwa naongea na mtu anasema ni wale wale tu viongozi bado tuna recycle sasa hivi kwa jina jipya.
Ukiniruhusu niwe a little bit brutal. Mimi nikiangalia YK92, ndio hiyo kitu inaitwa One Kenya Alliance. Malcolm X, huyu mwanaharakati wa Marekani, alisema siku zile za slavery kulikuwa na aina mbili ya slaves.
Naam.
Ule mwenye aliita the house negro, ule mwenye anafanya kazi nyumba pamoja na bwana mkubwa, anavaa nguo za bwanake, za bwana mkubwa wake, zile zenye zimezeeka na hizo vitu zingine zote. Hata akizungumza anasema mimi na mdosi. Alafu kulikuwa na wale walikuwa wanaitwa house negroes. House negroes, field negroes. Field negroes ni wale wanafanya kazi uwanjani, wale walikuwa wanaokota pamba na hizo vitu zingine.
Field Negroes.
Natumia mfano huu kusema hivi kwa sababu ukiangalia wale watu ambao kwa sasa wanataka uongozi wa taifa ni watu ambao walikuwa wachanga, wamefika umri wa kuamua siasa wapi mwaka wa 92, wakati ule nchi ilikuwa inaamua kutoka kwa siasa za chama kimoja na into multi-party democracy.
Multi-party, naam.
Ukiangalia watu hao wote wakati ule, ukiangalia naibu wa rais William Ruto, yeye ni ule mimi mtu ambaye nitamuita kama Ni YK92 lakini field negro. Alikuwa mtu wa uwanjani, alikuwa mtu wa huko nje. He is a field negro wa YK92. Ukiangalia YK Alliance, One Kenya Alliance hii utaipata ni YK92 but house Negroes. Mudavadi alikuwa waziri wakati huo,
Kalonzo.
Kalonzo alikuwa waziri mchanga wakati huo. Gideon Moi alikuwa mwanawe rais wa hizo siku mwenyewe, so yeye mwenyewe ndio house negro ya ukweli kabisa ya YK92. Kwa hivyo hamna tofauti sana juu ya hawa watu ukiangalia kisera na ideology. Na sioni kama watatuletea kitu kipya sana. Kile kitu ambacho wanatuletea hapa hivi ni kujenga nyumba mzee na kupaka rangi tu. So tumetoka CORD ikawa NASA. Hiyo NASA sasa inakuwa One Kenya Alliance, na hiyo side ingine tunaenda hiyo ingine watu wanasema rarua na hizo zingine. Kwa hivyo sidhani hasa kuna mawazo mapya, kwa sababu mwaka wa 1992 kidogo baada ya Goldenberg, Mudavadi alikuwa waziri wa fedha.
Wa fedha, naam.
Kijana mchanga lakini naibu. Kalonzo miaka yote amekuwa waziri.
Waziri, naam.
Kwa hivyo sioni lile unless waje watuambie. Na kidogo pia, if I'm going to be very brutal, itakuwa vigumu sana sisi kusuluhisha makosa na shida zetu kama nchi, wananchi, as in kama nchi hatutasuluhisha shida zetu kwa kuapply solutions zile zenye ziko level ya ile kitu ambacho chanzo ambacho kilileta shida hizo.
Zile zile.
Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kitu tofauti other than kuimba nyimbo na kujibrand na jina mpya. Hawa watu ni wale wale tu. Hawana tofauti, labda nyani ni wale wale.
Msitu ni ule ule. Naam, nataka pia tumwangazie Kalonzo. Kuna wale wanasema kwamba kujiondoa kwa Maendeleo Chapchap katika uchaguzi mdogo wa Machakos majuma mawili yaliyopita yalimpatia nafasi kubwa yeye kushinda, kwa sababu tayari Katuku yule alikuwa amepiga hatua kubwa kuliko chama cha Abanas Ngelele wa UDA. Sijui kwako wewe, yani siasa za Machakos uliziangaliaje kwanza, na zilitoa taswira sawa ya nani ndo atakuwa kiongozi wa eneo la Ukambani?
Kwanza kabisa, ingawa nimesema kuwa kwenye siasa tunasema perception informs reality. Wakati mwingine you can work with a lot of assumptions. And assumption moja ile ambayo si vizuri kufanya nayo kazi ni assumption ya by election. An output of a by election. Unajua by election kidogo dynamics zake ni tofauti, kwa sababu kitu cha kwanza utapata kuna watu wengi sana across the country wako idle. Politicians ambao wako na resources kidogo na wako idle. Kwa hivyo wataenda kwa hiyo by election. In a general election hautapata hiyo time yote, hautampata kwa mfano wale watu wote ambao walikuwa wanaenda Matungu wamekaa hapa, ama wale watu wenye walikuwa wanaenda Machakos wamekaa hapo.
Kila mtu anaenda kulinda kura zake.
Kila mtu, like nimesema, all politics is local kidogo. Kwa hivyo ukitumia kipimo cha by election kupima uchaguzi mkuu kidogo unaweza poteza because variables zina change. Kitu cha pili, sidhani kama kulikuwa na uchaguzi Machakos. Kulikuwa na selection. There was no election.
Kwa nini?
It was a selection kwa sababu rais akitumia kile baraza lake analiita la panel of political party leaders aliweza kuwakalisha chini viongozi wa chama including Maendeleo Chapchap, akawaambia ili tusikuwe na uchaguzi wa kuvurutana, watu kadhaa wajitoe, na Maendeleo Chapchap ikaweza kujitoa, wakabaki tu of course ni Wiper na UDA.
Na UDA, naam.
Na UDA. Kidogo ukiangalia utapata haikukuwa ni competition. Kwa sababu sidhani kuwa UDA pia walikuwa na matumaini ya kushinda sana Machakos. Lakini Maendeleo Chapchap kidogo ingepatia Wiper shida. Kwa hiyo sidhani kama uchaguzi wa Machakos unaelezea kinagaubaga ni nani kiongozi wa Ukambani.
Lakini Bwana Maliba, naona ni kwamba viongozi hawa wanne, ama acha nimtoe kiongozi wa KANU, viongozi hawa watatu ambao walikuwa na mvutano wa chaguzi ndogo, wamezichukua hizi chaguzi ndogo kuzifanya kama ndiyo taswira ya wakazi wa maeneo yao, kuonesha kwamba wao ndio kusema katika maeneo yao. Na hapo umesema kwamba uchaguzi mdogo hatufai kuutumia kama kielelezo cha kwamba hawa ama ndio hali halisi ya mambo yalivyo katika eneo ama kisiasa.
Kidogo niseme hivi, sikusema hasa 100% tusiangalie uchaguzi mdogo, lakini nimesema ukitumia uchaguzi mdogo kama kipimo hasa, kipimo kwisha kabisa kile ambacho utatumia kufanya nini?
Kipimo cha mwisho.
Kipimo cha mwisho Kidogo unaweza kosea kwa sababu variables zina change. Mfano ukiangalia kwa by election watu walikuwa wametoka kila pahali. Mudavadi alishinda Machakos, Gideon Moi alishinda Machakos, Kalonzo alikuwa huko hivyo, walipatiwa support kutoka area zingine zote. Lakini wakati wa uchaguzi mkuu hatuwezi kuwa na hali kama hiyo, vitu zitakuwa tofauti. Kwa hivyo ukitumia tu uchaguzi mdogo, results za uchaguzi mdogo kuinform strategy yako ama mipango yako ya uchaguzi mkuu, utapoteza kwa sababu kidogo vitu zina change, dynamics zina change. Na hawa viongozi kujaribu kutumia hicho, nimekwambia bado perception unaweza kucreate, inaweza kuwa real ama hapana, lakini perception informs reality. Kwa hivyo Mudavadi angependa sana watu wa magharibi wajue kuwa yeye ako in charge na ako in control, kidogo it is a way of enforcing his desires, kwa sababu sometimes kuna wale wapiga, kuna aina tatu ya wapiga kura.
Ana nguvu.
Ukifanya segmenting ordinarily utapata almost 7 types of voters ukifanya segmentation. Lakini ili ufanye siasa ikuwe rahisi huwa unaifanya inakuwa mara tatu. Tunasema S tatu za wapiga kura.
Tatu na
Wa kwanza ni sinners ama watenda dhambi, wa pili ni wale savable ama watu unaweza kuokoa, na wa
wa kwanza.
so sinners, savable, nimesahau hii ingine ya tatu, nitakumbuka kabla nimalize. Sinners ni wale as in the saved, sinners and the savable, as in the sinners, savable and hao wako hapo katikati.
And
Kwa hivyo so sinners ni ule mtu mwenye hata ukienda nini hata kupigia kura.
itakuja tu
Mwanasiasa yoyote ule mwenye wanajua siasa ya 101 vizuri atakwambia ninajua this one, hata nikienda huko hawatanipigia, kwa hivyo sitaweka huko resources nyingi na sitaweka muda mrefu huko hivyo. Alafu kuna wale the saved. Saved ni wale watu wenye hata kama sitaenda kuwaomba kura watanipigia. Uko na supporters wako wale wenye tayari wanakupigia kura. Alafu kuna savable, kuna hao watu wako katikati. Iko hapa katikati, wale wenye mtu yeyote, as in you can shift them. That percentage is normally very big. It's about 30 to 40% depending na ni wapi. Hao ndio watu wanafanyia kazi sana, lakini the saved hauweki bidii sana kwa sababu tayari ni wako. Sinners ambao wako hiyo side nyingine hao hauweki resources zako pia sana, sana kwa wingi. Kwa hivyo unapata hii perception wanajaribu kucreate ni kujaribu kuwin wale watu bado wana doubt hii kura ya hapa katikati, the savable that are still in between here, ili uweze kuwa win upande wa kwako. Na nini unatumia? Kitu cha kwanza unatumia perception. Sasa kusukuma kabisa vile wanavyosema huku kwingine niliona hata Mudavadi akisema kuwa tumeamua mtu yoyote akichukua microphone kwa matanga Western ni lazima aseme ANC. Kule Machakos pia ninaona wanasukuma agenda same.
Agenda same.
Rift Valley sijui Gideon Moi anafanya nini. Kwa hivyo kidogo ni kujichocha kwa wanasiasa, kwa sababu perception, nitarudia tena, perception informs reality in most cases, and in politics sometimes you fake it until you make it. Yeah.
Naam, tuangazie sasa, kuna venye tumeona kauli za kama kiongozi wa naibu rais, si kiongozi wa chama chochote, naibu rais ambaye ni mwanachama wa chama cha Jubilee, hajatangaza rasmi kwamba yuko chama cha UDA. Kauli zake na kauli za chama cha ODM zinakaa kama sasa hivi zinaendana. Je, kama wachanganuzi wa siasa kuna taswira mnaona kwamba huenda naibu rais akashikana na Raila Odinga kufanya kazi, licha ya kwamba katika mahojiano na kituo kimoja cha redio alisema kwamba yeye yuko huru kufanya kazi na mtu yoyote?
Ni muhimu tufahamu kuwa in politics nothing just happens. It is made to happen. Hakuna mambo ya cause and effect ya from nowhere. In politics everything is made to happen. Dhana ama taswira kuwa Raila na Ruto wanataka kufanya kazi pamoja, sidhani ni kazi yao wawili, ni mtu wa tatu.
Ni kuzuie kidogo niweze kuelekea katika jumba la afya ambapo sasa hivi waziri wa afya Mutahi Kagwe anazungumzia masuala mbalimbali ya afya ikiwemo msambao wa ugonjwa wa korona. Wacha tusikize ni yapi ambayo anaongelea kule.
We are slowly coming to a point where oxygen supplies are being threatened by a number of issues. Now, therefore, this morning, we called the industry, the people who are the ones who are actually behind the scenes, manufacture oxygen, in addition to the oxygen plants that we have in the various hospitals. And to begin with, It is quite clear then that there is a challenge as far as oxygen cylinders is concerned. In two ways. Number one is that we have got about 20,000 oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. Now, these cylinders are required back to the industry immediately. And we are appealing to anybody who is holding oxygen cylinders to immediately return them so that the companies can be able to use them to supply oxygen to our hospitals. And these cylinders are expensive. The international market is obviously very squeezed now, and supply is a problem. Each cylinder costs about 40,000 shillings, and therefore you can do the maths. The cylinders out there, to replace them would require a substantial amount of money. So we are requesting and we are asking for assistance, even from the government, GAO, to at least identify and buy.
Na tutakuwa tunarudi katika eneo lile kuweza kusikia ni kipi ambacho kinaendelea, lakini swala kuu linalozungumziwa pale ni kusambaa kwa ugonjwa wa korona na vile vile mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba swala hilo linaweza kutatuliwa na kuhakikisha kwamba katika kile nilichokipata kwa haraka upesi ni kwamba waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema kwamba kuna changamoto ya mitungi ile ya kuwekea oksijeni, akisema kwamba takriban mitungi 20,000 ipo nje kwa wananchi, akisema kwamba akiomba kwamba mitungi hii iweze kurudishwa mara moja ili kuweza kuhakikisha kwamba inawekwa oksijeni kwa sababu hali ya viwango sasa hivi viko chini, akisema kwamba kuweza kupata mitungi hii inagharimu takriban mmoja 40,000, ambayo akisema itakuwa ni gharama kubwa kwa serikali na vile vile kwa hospitali mbalimbali za afya kuweza kununua mitungi mipya ya oksijeni. Nikirudi hapa studioni, tulikuwa tunazungumzia masuala ya siasa ambapo sasa hivi tumefikia katika kile ambacho nakiona mitandaoni kimesambaa sana, wakisema sijui rarua rarua. Je, siasa hii ama propaganda hii kama Arnold Maliba alikuwa ananidokezea, ni yao wenyewe hawa siasa ama kuna watu ambao wanajaribu tu kuonesha kwamba kuna kitu kipya kinataka kufanyika?
Ningependa kusema hivi, kitu cha kwanza kabisa ni kuwa kuna watu wanadhani kuwa kumwachia waziri wa kitambo aliyestaafu Bwana Raila Odinga nafasi nyingi ama the pole position in succession sio kitu kizuri, atamsumbua rais probably hapo mbele.
Waziri Mkuu.
Kwa hivyo wangependa kuhakikisha kuwa ili iwe easy kumanage, wapunguza makali yake.
Wanapunguza makali yake tuseme,
Kitu cha kwanza kwa kuhakikisha kuwa kuna regional alliances kila pahali, na anakoma kuwa ule kiongozi wa pili mwenye ushawishi mkubwa nchini.
mwenye ushawishi mkubwa nchini.
Kwa sababu utaambiwa hata pwani iko na wenyewe, magharibi na wenyewe. Sasa wewe pia kuja tu kama mtu wa kutoka Nyanza, kidogo unapata kuwa mawazo hayo ndiyo ambayo yana inform propaganda ambayo inaendelea kuwa Raila na Ruto wafanye kazi pamoja. Na kuna kitu ambacho kuna raida hapo kidogo. Raila ni mgumu sana kama product kuuza Central Kenya. Kwa hivyo kama Ruto akona kidogo ana ushawishi kutoka Mount Kenya, ukimweka pamoja na Raila inamaanisha anakosa ule ushawishi aliokuwa nao, anaupoteza ule umaarufu aliokuwa nao. So kidogo utakuwa umemmaliza Raila na umemmaliza Ruto pia. So wale ambao wanasukuma hiyo dhana na hiyo narrative kuwa Ruto na Raila wanafanya kazi pamoja ni wale watu ambao wanatumaini kuwa kwa kufanya hivyo wale watu ambao wanamsupport Ruto kutoka Mount Kenya sema hata huyu sasa ameungana na Raila na alikuwa anatuambia Raila ndio shida yake, wasonge huku kando.
Mlima Kenya.
Na hivi ili iwaweze kuwapatia mpenyo waweze kupanga succession vile wanavyopenda. Kwa sababu unajua kidogo kuna muda mrefu kuenda kufikia siasa, ni kama miezi 16,
Naam, takriban mwaka mzima una miezi.
mwaka mzima na miezi kama 4.
Kwa hivyo bado kutakuwa na kuchoreana na kupangiana. Kwa hivyo sidhani hasa kuwa umefika wakati ule ambao utasema kuwa naibu wa rais na Bwana Raila wanaweza kufanya kazi pamoja. Bado ni mapema, sio kuwa ni kidogo, ni vigumu, kwa sababu siasa, mimi huwa nasema siasa ni kama cartoon world. Ukiangalia cartoon kidogo unaona mtu ataruka afike kwa mawingu na afike chini na asivunjike chini. As in, anything is possible in cartoon world. Kitu hicho pia kinawezekana kwa siasa zetu. In our politics anything is possible. Kwa hivyo pia tusifikirie ni vigumu sana Raila kufanya kazi na Ruto kwa sababu wamefanya kazi hapo mapema, walikuwa KANU wote, wakaenda ODM 2007, washafanya kazi pamoja.
Awali. ODM 2007.
Ni watu ambao wako na experience ya kufanya kazi pamoja. Yeah.
Naam.